Kufuatia kesi namba 11 ya mwaka 2022 isiyokuwa na mdhamana inayomkabili Mfalme Zumaridi, ambapo mpaka sasa zaidi ya miezi 6 upelelezi wake haujakamilika. Hivyo na ikumbukwe kuwa mwalimu mkuu wa Olele English Medium School iliyopo Buguku Buhongwa Mwanza, Bwana Mtihama Alfaksadi alithibitisha kuwepo kwa wanafunzi 6 katika shule hiyo wanaolipiwa ada na Diana Bundala almaarufu Mfalme Zumaridi, ili kuthibitisha hoja aliyoitoa mbele ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza Monica Ndyekubola kuwa ana watoto wanaomtegemea, amejitolea kuwasomesha, na mpaka sasa mwanafunzi mmoja kati yao amepata wa kumfadhili na kubaki na idadi ya wanafunzi 5 wanaolipiwa ada na Diana Bundala katika shule hiyo. Akiendelea kutoa maelezo, mwalimu mkuu wa Olele English Medium School ametaja majina wanafunzi hao kuwa ni Mariamu Yohana, Gift Tungalaza, Musa Ernesti, Colin Lenatus na Abigail Msobi, ambao kwa sasa kwa pamoja wanadaiwa jumla taslimu shilingi milioni 3,600,000. Hata hivyo, mwalimu mkuu huyo Bwana Mtihama Alfaksad alisema kuwa Mfalme Zumaridi ni mlipaji mzuri wa ada hizo za wanafunzi, isipokuwa tangu aliposhikiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Februari 2022. Watoto hao ambao ni wanafunzi wa Olele English Medium School hawajalipiwa ada, na kwa kuwa shule itafunguliwa Jumatatu ya tarehe 5 mwezi wa 9 2022, hembo tusikie walichokisema wanafunzi hao. Kaka, jina lako unaitwa nani?
Collins Renatus.
Unasoma shule gani?
Olele English Medium School.
Colin, nani anayekusomesha?
Mfalme Zumaridi.
Mfalme Zumaridi. Kwa sasa hivi Mfalme Zumaridi hayupo. Nani sasa hivi ambaye anakusomesha, anakupa mahitaji?
Hakuna anayenisomesha.
Sasa hivi shule zinaenda kufunguliwa, na kwa sasa hivi Mfalme Zumaridi yuko gerezani. Nani ambaye amesimama mbadala wa kukulipia ada?
Hakuna anayenilipia ada.
Kwa sasa hivi Colin, una mategemeo kweli ya kurudi shuleni?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu anayenilipia ada yupo gerezani.
Yupo gerezani. Kwa mpaka sasa hivi tujue kwamba hauna mategemeo mazuri ya kurudi shuleni, si ndio?
Ndio.
Kwa nini hauna tegemeo la kurudi shuleni?
Kwa sababu toka Mfalme Zumaridi amekamatwa sijalipa ada.
Katika maono yako unataka kuwa nani?
Pilot.
Kwa ombi lako ni lipi sasa?
Wamwachie Mfalme Zumaridi, nitaendelea na shule, atanilipia ada.
Mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV, hapa mbele yako kama unavyomuona ni mtoto mrembo, mtoto mzuri. Unaitwa nani?
Mariamu Yohana.
Nani?
Mariamu Yohana.
Mariamu Yohana. Una miaka mingapi Mariamu Yohana?
5.
Mingapi?
5.
5. Unasoma shule gani dada?
Olele English Medium School.
Wapi?
Olele English Medium School.
Ah, iko wapi?
Mwanza Nyamagana.
Pale ule unasoma darasa la ngapi dada?
Prepo 2.
Prepo 2. Aha, hapo unaposoma sasa Prepo 2, nani ambaye anakusomesha?
Mfalme Zumaridi.
Mfalme Zumaridi. Jamani. Sasa hivi Mfalme Zumaridi hayupo. Nani ambaye anakusomesha?
Hamna mtu ambaye ananisomesha.
Alikuwa anakusaidia nini Mfalme Zumaridi?
Kununulia uniform, kiatu, shule, tracksuit, shati, sketi na ada.
Ehe. Na ada. Kwa sasa hivi hamna anayekulipia.
Naiomba serikali imwachie Zumaridi. Mfalme Zumaridi akikuwa ananilipia ada.
Kwani wewe katika kusoma kwako unataka kuwa nani?
Dokta.
Dokta. Kwa kulipia ada ukaendelea kusoma utakuja kuwa daktari mzuri wa Tanzania, si ndio? Kwa nami Abigail Evaristi wa ZumaridiNews TV. Asante na ubarikiwe.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.